Jezi zao Wanaita mtoko wa taifa, wametoa jezi zao.
Mtoko wa taifa.
Miaka miwili mitatu nyuma ulikuwa ukipiga kelele kuhusiana na Yanga wametoka kwenye natural color zao, lakini safari hii wamerudi kwenye njano yao, kijani yao na nyeusi. Nyeusi ambayo mwaka jana ilikuwa ina nyeupe, lakini nyeusi mwaka huu haina nyeupe, nyeusi asili. Unazungumziaje hivyo? Lakini pia wameweka utani pale kwenye jezi, walisepa iko pale tarehe 8 mwezi wa 3, lakini jezi yao ina 90 90, imechorwa bendera barani Afrika fu ya 90 90. Wanafurahia miaka yao 90 ya kuzaliwa.
Ile wamesepa nini?
Wameandika tarehe ambayo mnyama alikimbia kwenye mchezo wao wa dabi ambao mechi haikuchezwa.
Simba walikimbia au?
Kwa mujibu wao walisema wameandika wamesepa.
Unajua mimi sikumbuki Simba kukimbia, ndio maana nimekuuliza, ndio maana nataka unifafanulie, labda Yanga wameweka kitu kingine, si tumechanganya. Kwa sababu kusepa maana yake unakwenda uwanjani afu baadaye unaondoka. Kama vile unakumbuka ile utani wa kwamba Yanga waliondoka uwanjani na ile basi la Tuisila, kwamba walisema Tuisila aliendesha basi, sijui kama unakumbuka ile. Ile ndio walisepa. Lakini hawa Simba nafikiri walienda siku ile uwanjani mazoezini, si ndio? Siku moja kabla ya mechi wakazuiliwa. Hiyo ndio hiyo walisepa. Sasa lakini sasa waliwazuia wao kwa sababu baada ya pale, baada ya Simba kupeleka malalamiko yao bodi ya ligi, bodi ya ligi si ndio waliahirisha mchezo. Sasa ukisema wamesepa mimi nanichanganya kidogo. Labda urudi utaenda ukawaulize vizuri kama wazungumzia wamesepa kama kweli ni Simba au sisi hatukuelewa. Lakini ukiachana hivyo tuwapongeze. At least umeona Yanga sasa hivi rangi ni zile za Yanga Afrika. Ulikuwa ukisema Yanga Afrika, sasa hivi ndio unaona Yanga Afrika, maana kwenye rangi ilikuwa too much, haujui ni Yanga ile kijani sio ile green ya Yanga, ile yellow haieleweki. Ndani yake nimeona kuna weupe mwingi, hata kama nyeupe ni neutral, lakini ile ni rangi ya Simba. Unaweza ukatumia neutral nyingine, huwezi kuweka leo Simba tuambie tumeweka neutral katikati yake wakaweka kijani au njano, nafikiri hakuna mtu ambaye atakayewaelewa. Kwa hiyo sasa hivi nimeona kuna tofauti, ni jambo la kuwapongeza, ingawa mimi niwe msema kweli, unajua kama mara zote tumesemaga Yanga wametoa jezi nzuri, mimi jezi za safari za Yanga hazijanivutia sana kwa jinsi zilivyo. Hata nimejaribu kuangalia quality yake, nimeshika hivi pia sijaiona kama iko vizuri sana, lakini wenye jezi yao kwa maana ya mashabiki wana haki ya kusema ni mtoko kama wanaiona ni mtoko, sababu kila mtoko mtu anachagua. Ukiangalia sisi wote hapa jezi tulizovaa, nini nguo tulizovaa, shati na t-shirt zinapishana, lakini kila mtu anajiona ametoka. Yaani mimi najiona nimetoka kuliko wewe, lakini kimoyo moyo unaona ametoka kuliko mimi, si ndio? Kwa hiyo Yanga wana haki ya kufurahia, lakini kwa maoni yangu mimi safari hii kwenye jezi haijawa kama vile Yanga tumekuwa tukiwasifia wanatoa jezi nzuri. Safari hii kuna sehemu kidogo wameteleza. Kwa hiyo na mimi ninaamini hauwezekani ukawa unafanya vizuri tu misimu yote kwenye kitu fulani. Kama nilivyokuambia haiwezi kuwa milele Yanga ikawa inacheza vizuri na kushinda kila siku. Kwa hiyo hii imetokea, nafikiri ni jambo la msimu huu. Msimu unaofuatia Yanga watajipanga, watakuja na jezi kali zaidi.
Lakini pia Jembe, tumeona mwitikio mkubwa sana wa watu kununua jezi. Lakini kuna story timu zetu zinapata asilimia ndogo kutoka kwenye manunuzi ya jezi. Sasa hivi jezi zimekuwa ni sehemu ambayo ni pato kubwa la klabu. Unaona timu nyingi sasa hivi zinatoa jezi. Kwa Young Africans bado mkataba wao wa jezi na GSM unaendelea, hawajamaliza. Lakini unazungumziaje swala hili la jezi?
Sasa wanataka mimi ndo nizielezee jezi. Yaani kwamba kama wenye jezi zao wenyewe wakifika kwenye mkutano hata hawahoji jezi zimeuzwa ngapi, hawataki kujua. Na ukiwaambia bana mhoji wanakasirika. Yaani unayemwambia hoji mwenyewe anakasirika. Wanataka mimi ndo niwahojie. Wao wenyewe wamefurahi, wanaona ni sawa tu. Sio leo tu, kwani unajua mashabiki wa Yanga kununua jezi, mashabiki wa Simba kununua jezi sasa hivi si ni utamaduni. Lakini uzuri wa jezi za Simba wameshajua jezi zao ni shilingi ngapi, kwa sababu timu yao itapewa bilioni 2 kwa mwaka. Halas, wameshajua kwamba kiasi cha wanachotakiwa kulipwa ni bilioni 2. Kwa thamani ya jezi ya Simba kwa msimu ni bilioni 2. Thamani ya jezi ya Yanga unaijua? Hamtaki kujua, na ndugu zako hamtaki kujua. Sasa mimi nifanye nini hali? Basi kama hamuulizi bana. Mimi na mimi siulizi leo.
Tumeona jezi za Simba kwenye uzinduzi wao wamesema wanaenda kuzindua jezi itauzwa 200,000. Pale ukilipa 200,000 utapewa jezi zako tatu, utakuwa na mziki, burudani, watu watakula ubwabwa pale na vitu kama hivi.
Ubwabwa wapi?
Superdome pale tarehe 27. Watu wanasema imekuwaje bwana, jezi za mpira inaenda kuzinduaje kwenye ukumbi kama kitchen party, wengine kama baikoko, kila mtu amezungumzia la kwake.
Kwani Yanga hawajawahi kuzindua kwenye ukumbi?
Si wamefanya, walifanya.
Sima au umesahau?
Mlimani City.
Sasa au Mlimani City pale ni nini? Ni holi?
Si ni ukumbi huo basi. Lakini nafikiri ni katika ubunifu tu ya watu kutaka kujua wanataka kufanya shughuli yao kivipi. Sasa hivi wanamdhamini mpya kama huyo Jayrutty, naye amekuja, lazima atakuwa anataka kufanya jambo lake kwa aina tofauti. Nafikiri ni jambo zuri na ndio mpira wetu unakwenda kuheshimishwa, kuzinduliwa kwenye sehemu ambayo unasema inazinduliwa maalum. Nafikiri ni jambo zuri sana. Kubeza kunatokana na mambo ya utani wao wa Yanga na Simba. Unajua si Yanga akifanya jambo lake zuri Simba wakubali, Simba akifanya jambo lake zuri Yanga wakubali. Imekuwa ni nature, lakini kwa watu walio fair kama sisi tunafurahia kuona hivyo, kwa sababu ndio tunaona mpira unaendelea. Sisi tunajua mpira huu tumetoka nao wapi. Ilikuwa ni vigumu kwa sababu hao Simba na Yanga walikuwa wanavaa jezi zimeshonwa Misri. Simeshaelewa. Lakini leo wanavaa jezi za maana. Leo Simba wameingia kwenye record ya timu ya kwanza ya Tanzania kuingia mkataba na moja ya kampuni kubwa duniani za mavazi ya sports, Diadora. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Kwa hiyo maana yake hatuwezi kujua labda Yanga na wenyewe watatoka siku moja, labda unaweza kushangaa wameingia Adidas. So kwa sababu wanapiga hatua. Kwa hiyo ndio maisha mazuri ya football hayo. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa Fountain Gate, wana tamasha lao tarehe 31 pale Babati. Alafu pia kuna jezi za Simba zilizovuja zile.
Si za Simba ndio sasa mimi nizizungumzie, kwani mimi ni nani? Za Simba kama zimevuja. Mimi wewe unaweza ukaona
Maoni yako kwa sababu ile ni biashara, alafu mtu anavujisha vile, kuna watu wamebooking wanataka jezi, vitu kama
mimi nimeona jezi kwanza zilizovuja na kamera ile iliyotumika ni kamera mbovu sana. Kwa hiyo inawezekana saa zingine badala ya kuwa imevuja ikawa ni sabotage. Au lakini nikafikiria tena upande wa pili. Inawezekana tukasema ni sabotage, kumbe wale wale wamezivujisha, alafu saa zingine unashangaa wakatoa jezi nyingine ikawa kama ni surprise pia. Kwa hiyo inawezekana ni mambo mitindo ya mambo ya mabiashara ya majezi haya. Kwa hiyo mimi kwangu niliona hata sio issue, kama zimevuja ndio hizo watavaa watacheza, kama sio hizo hawatavaa, watavaa mpya zitakazotokana nazo na ukweli kwamba hizi ndio jezi za Simba. Kwa hiyo sikuiona hata issue, nimeanza kuona watu wengine tukaingia kwenye mitego ya kuharibu biashara ya mtu au tusiingie kwenye mitego ya kuitangaza biashara ya mtu bure. Kwa hiyo mimi nikaiona kitu cha kawaida, lakini tusubiri, maana nimesikia Simba anasema sio jezi zile. Kama sio zile mbona zile ndio hizo hizo tena. Na mimi nimejiuliza vingi, hata zile nilikuwa na zoom naangalia tena hapa ina Diadora, hapa ina Jayrutty tena.
Upo kwenye direct.
Nasema sasa hii jezi gani? Mdhamini kwa mambo yamechanganyika, lakini nikasema ngoja tuone wakishatoa watu tutajua kama ni zile sio zile, alafu tutazijadili zile ambazo zimetolewa. Hatusijadili hizi. Yeah.
Hapo hapo Jembe, kwenye mambo ya majezi, unazungumziaje uwekaji wa nyota kwenye jezi? Nyota kuashiria kitu fulani. Naona Yanga wao sio shida zao.
Mimi binafsi mimi naona ni binafsi ni uelewa mdogo wa haya mambo. Na bahati mbaya watu hawataki kuambiwa, na hauwezi kuwa na utaratibu wako wewe dunia nzima. Hapa juu ukiweka nyota manake za michuano ya kimataifa, si ndio? Kwamba umechukua ile michuano ya level ya mabara, ubingwa kama ingekuwa ni dunia au ni level ya ndio ndio unaweka zile nyota pale. Otherwise kama wangetaka labda zile nyota wangeziweka huku chini, hizo unaweza kusema, kwa sababu siku ya mwisho you expecting Yanga itachukua ubingwa wa Afrika labda. Otherwise kama ulikuwa ndoto yako ni kuwa bingwa wa Tanzania tu mara nyingi zaidi, hapo sawa. Lakini kama siku moja you expecting kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa makombe yako ya nyumbani hauwezi kuweka zile nyota hapa. Watu wote wanafanya hivyo. Ukiangalia Ahli utaona, ukiangalia Esperance utaona, ukiangalia sijui Wydad utaona. Sasa huwezi kuwa ukatokea wewe tu unaona cheza Champions League na Confederation Cup, afu ukaona kwa utaratibu kako kwa peke yako akutegemea tu, labda kwa sababu kaamua labda kiongozi wako au mmeamua nyinyi wenyewe, au amejifikiria tu mtu mmoja akaamua, haliwezi kuwa jambo sawa sawa. Kwa hiyo tuwaachie. Uzuri Yanga wameweka nyota kwenye jezi yao, hata kama akiamua kuweka mkuki ni wao wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini wanapaswa kufuata utaratibu wa dunia nzima. Yeah.
Babati hapo tarehe 31 Jembe kuna tournament. Fountain Gate wameanzisha tournament timu kama 6 au 8 hivi. Coastal Union, Fountain Gate wenyewe wapo Dodoma Jiji, timu kutoka Nigeria, JKU wanaenda kushiriki ya mashindano. Kwako mashindano tournament kama hizi ndogo ndogo zinakuza mpira wetu kwa namna gani?
Kwanza hii tournament sio ndogo. Hii tournament ni kubwa na inaweza kaonekana ndogo kwa sababu imeandaliwa na Fountain Gate, lakini Fountain Gate wamekuwa na mnaita nini niseme, wana guts za kuweza kuandaa kitu kikubwa kama kile. Timu inatoka Zanzibar, timu imetoka Nigeria, timu zimetoka hapa Tanzania bara. Ni maandalizi mazuri kabisa kwa maana ya pre-season na ni jambo zuri. Ni mpongeze Makau kwa sababu ni Mtanzania, amekuwa na guts za kufanya hivi na ni jambo zuri. Lakini wapongeze pia msemaji wao, nafikiri nimeona anaipigia debe yule mbuzi beberu tunamuita. Kwa kweli amefanya jambo zuri na niseme najivunia wao. Na mimi ushauri wangu watu wa Babati na maeneo jirani wasiwaangushe wale watu wao, wajitokeze kwa wingi waende kuangalia ile michuano. Na mimi nilikuwa natamani kama nitapata nafasi basi nitafunga safari Kwenda Babati na mimi nikaangalia ile michuano, kwa sababu nilikuwa na safari ya Europe, kama haitakuwepo basi tajitahidi na mimi niende Babati ili niende kukaa pale niangalie mechi kidogo. Yeah, asante, asante sana.